Hi guys, na siku ya leo naenda kuonyesha jinsi ya kuadd course kwa wale ambao wameapply form ya instructor. Hii inawahusu wale wanaotaka kufundisha tu, na maelekezo jinsi ya kufundisha yako pale kwenye privacy and policy na term and condition. Tumetoa maelekezo pale, mtu akitaka kufundisha awe amefikia maelekezo gani na vigezo gani. So uje tu tujazie database. Kutaka kuna vipindi ambavyo vieleweki eleweki. Kwa kitu cha kwanza ambacho inabidi uwe nacho humu, inabidi uwe na thumbnail ambayo mimi wanatumia hii application inaitwa Design X. Hii application inaitwa Design X. Kwa hii thumbnail ni kwa ajili ya kuwekea picha za vipindi. Kwa ajili ya kuwekea picha za vipindi, sorry. Kwa ajili ya kuwekea picha za vipindi pale ili mwanafunzi anapopita aone kipindi kizuri. Na lizo nalia nini ukubwa wake ni 16:9. Yaani kwa mfano nikitaka kwenda kudesign hapo, nitaenda nitasema new design, alafu nitachagua hii thumbnail ya YouTube hii hapa, hii hapa. Hii nitachagua hii, au kuna nyingine iko hapa. Hii hapa 16:9. Sasa portrait tu. Alafu natengeneza thumbnail haraka haraka. Nataka niweke thumbnail ya hivi vipindi sasa, ya hivi vipindi vya Illustrator, Adobe Illustrator. Adobe Illustrator. Kwa nitasema sasa nitaenda hadi title inaitwa Adobe Illustrator. Illustrator. Nda add to paper. Then uta design utakavyoweza. Then baada ya hapo nda add picha, nichagua gallery ili nipate picha yangu kiurahisi. Sasa imechagua picha yoyote, nda delete. Then ndaenda kwenye gallery tena. Baada hapo ndaenda gallery hapo, nasema okay sawa. Baada ya hapo picha yangu iko chini huko. Then nitachagua picha yangu hii hapo. Nitakachokifanya nitaizoom, alafu nitai crop. Nita apply crop hapo. Picha yangu imekuja hapa. Sasa kwenye hii design hii nitaenda hapo, nita remove color, alafu ndaenda nita select color ambayo nataka ni remove, nita select hiyo, then nita apply. Hapo hiyo rangi, kuna rangi ya background hapo imetoka. Nitarudisha nyuma hivi ili sura isiharibike sana. Kwa saizi hiyo picha imetolewa background tayari. Then hii picha bora design ya kwako unavyoona. Sasa mimi ya kwangu ndaiweka hapa, ndaishia hapa hapa. Sasa lazima iwe nzuri, na si hivyo fanyia kwenye kompyuta alafu ingiza humu. Kama una kompyuta una simu tu, fanya kazi, nenda save image hapo tayari msha save. Then ndarudi kwenye website sasa. Na login sehemu yangu ya instructor pale.
Ndaenda sehemu yangu instructor. Baada ya kulogin kwenye system, ndaenda sehemu yangu instructor. Tayari nishaingia kama Daniel. So ndaenda sehemu hapa juu kwenye menu, ndaenda sehemu course manager. Baada ya kufungua course, sehemu ya course manager, nda add new course. Ndasema course yangu inaitwaje? Inaweza kaitwa vyovyote, inaweza kusema mathematics advanced, mathematics. Sasa mimi course yangu inaitwa Adobe Illustrator. Short description about this course, but is a graphic design course. Unaielezea course yako by using Adobe Illustrator. Maelezo ya ziada kama kuna vitu na videfine hapo kwenye kozi yako, kuna maelezo ya ziada ambayo unataka uyatoe, unaweza kayaweka hapo. Kwa hiyo nitasema ndaandika tu hapa, sina maelezo ya ziada, ndaandika tu short description. Hii inasaidia muda wa kununua kipindi, mwanafunzi anakuwa na maelezo ya ziada kuhusu. Kama una maelezo ya ziada kuhusu kipindi kina tofauti gani na vipindi vingine, unaandika hapa. Nda select category yake hii, ndashusha. Hizi category ziko nyingi hapa. Hii ndasema ni nini? Website designer, web development sijaweka. Ndasema website design hapa. Level yake ndasema ni advanced level hiyo. Alafu ndatumia humo ndani Kiswahili na Kiingereza. Ukienable hii drip content hapa, manake mwanafunzi anakuwa hawezi akaruka kipindi. Maana ili mwanafunzi afike kipindi cha mwisho lazima aanze kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho. Sasa hichi sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo ndabonyeza next. Nasema requirement, mwanafunzi lazima awe na kompyuta. Kwa kama ni madarasa darasani lazima mwanafunzi awe na vitabu labda books. Ukibonyeza hapa vinaongezeka requirement. Kwa nasema books. Alafu nitasema tena nikibonyeza plus tena itaniongezea option nyingine, nitasema pen. Nikishamaliza kujaza hapo nitabonyeza next tena. Outcome will be a good, you will learn and become a good graphic design. Yes, hapo nishamaliza outcome. Alafu hapa ndaweka price. Ukiweka tiki hiki maanake hichi kipindi ni cha bure. Ukitoa tiki maanake nakwambia uingize course price. Nikijaza hapa juu tu maanake ndaandika bei yake labda ni 20,000 hichi kipindi. Sasa kama hichi kipindi unakipunguzia bei au unakibadilishia bei, kwa mfano mara ya kwanza nilikiweka kiwe 20,000, siku nyingine sababu inaweza kuja kukiedit. Nikitaka tena kuja kukiedit ndaenda hii sehemu ya price hapa. Alafu kama nataka nikipunguzie bei nda check hapa if this course has discount, alafu ndakipunguzia bei ndakiuza 10,000. Kwa hiyo na discount ya asilimia 50. Kwa hiyo ukiweka tiki hapo kwenye hii discount, bei ambayo utauzia kipindi chako ni shilingi 10,000. Japokuwa mara ya kwanza ilikuwa ni shilingi 20,000. Kwa hiyo mara ya kwanza itaonyeshwa pale kwamba ilikuwa ni 20,000, alafu ile 20,000 itakatwa, itawekwa bei mpya. Alafu iko hivi vitu nishakwambia tangu muda, lazima uwe na YouTube channel. So video zako zote umezihifadhi YouTube. Mimi nitaenda kwenye YouTube studio yangu. Hii hapa nita copy link ya kipindi. Subiria ifunguke. Simu yangu imekata chaji hapo. Ndaenda nita copy kipindi, link ya kipindi. Hapo kipindi ambacho unakiweka hapo, hiyo sehemu ya kwanza ni nenda share ili nipate link. Share, alafu nita copy link tu. Ndasema copy link hapo. Alafu ndarudi tena kule kwenye website. Hii link ambayo naweka hapa ni ile kipindi kile mwanafunzi anataka kukipreview. Naenda kukuonyesha kinavyofanya kazi. Nda paste link yangu hapo. Alafu hapa sema code thumbnail. Ndio ndaenda ndachukua ile thumbnail yangu ambayo nimeitengeneza ile.
Ndaenda hapo nda select image, ita load hizo images zilizo kwenye simu yangu. Simu yangu imeisha charge ndio maana somehow iko slow. Naweza baki 4% tu hapo. Naona haijaniletea ile image ambayo nimetengeneza. Ndasema browse hapa. Ndasema nichague kwenye recent, hii hapa ndio image ambayo nimetoka kuitengeneza kule. Ndasema hapa next tena. Hapa meta keyword ni vitu ambavyo kwa mfano mtu anatafuta kozi kule ana Google vitu YouTube kule Google. Hii inaitwa search engine optimization, ili mtu aweze kukipata kipindi chako. So lazima hapo uweze kuweka vitu ambavyo vina trend. Kwa mfano labda mtu akiwa na search labda nini, graphics design. Sasa hii keyboard yangu haina sehemu ya enter. Inabidi ingekuwa na sehemu ya enter hapa, ngoja nishikilie tu. Hii hapa. Ndarudi hapa. Inabidi iwe na sehemu ya enter. Ikiwa na sehemu ya enter hapa inakupa option ya kujaza vitu vingi. Sasa ndio swala nitaishughulikia siku nyingine. Haina sehemu ya enter. Ngoja niende huko niangalie tu. Haina sehemu ya enter. Sasa hapa kama keyboard yako ina sehemu ya enter, ukiandika graphic design unaminya kile kidude cha enter, kimshale fulani kimepinda hivi. Kimshale kimepinda kimekaa hivi. So saizi hapa na hapa tena utaandika hii kwa ajili ya kuboost vipindi vyako, mtu akiwa na search vipindi vyako aweze kuviona vikiwa juu. Utasema hapa Adobe Illustrator. Hapo nimeshamaliza, nitasema submit. Sasa ukiwa instructor, hizi course huku lazima mimi nizi approve mimi. Kwa ndio maana nataka mtu afanye vitu quality, kwa sababu tutavi approve vitu kama hivyo. Sasa ukishamaliza hapo, ukisha add ile course, lazima kuna section kama tuseme topic fulani na part 1 na part 2. Kwa ndio utaadi hapa section. Kwa utasema Adobe Illustrator part 1. Labda part 1 tutaandika tutakuwa nasoma theory. Alafu part 2 ndio tutafanya practical. Kwa hiyo hiyo topic inakuwa na section mbili. Ndadi na section ya pili tena Adobe Illustrator part 2. Kwenye part 2 huko ndo tutafanya practical. Nasema submit. Ukisha add section hapa, vile vipindi unaviadi kwenye sehemu imeandikwa lesson. Utaadi lesson. Hiyo lesson unachotakiwa kukifanya hapa ni kutumia tu hiyo YouTube video. Hapo hapo ukishafika tu hapo bonyeza next. Alafu taandika hiyo nandia mara hiyo lesson yako ya kwanza utahitaji Adobe Illustrator nandia design principle, design principle. Hivyo nampatia hivyo hivyo design principle. Halafu hicho ni kipindi cha section ya ngapi? Kwa hapa kwenye section lazima uangalie hiyo lesson hadi inaenda kwenye section number 1 au section number 2, sababu haikuselect yenyewe, una select mwenyewe. Hiyo ni section number 1, so mimi ndaiacha hapo hapo kwenye Adobe Illustrator part 1 sababu ni theory, design principle tulikuwa tunaziangalia. So video URL then nda copy kwa sababu kipindi cha kwanza kile video URL yake ndio inabidi ukiweke hapo, kwa sababu inabidi uvipange kwa order. Inabidi uvipange kwa order. Kwa ndaenda na part 1 kipindi chake ni hiki hapa. Kwa ndasema nda share video ili ni copy link. Kwa ndasema ndabonyeza hapa sehemu ndio copy link hapa. Simu yangu imeisha charge, so ndio maana iko slow hivi. Kwa hiyo hapa penyewe inaweza kazima sasa hivi. Ndasema copy link hapo. Nikishaenda kucopy ndarudi huku ndaipaste hapa.
Usipaste hizi, paste ile kama kupaste kabisa, ili upaste link yenye uhakika. Alafu duration hapa yenyewe itakalculate yenyewe. Duration hapa. Hivi vingine achana navyo usivijaze. Hivi vingine achana navyo usivijaze. Hapa sehemu imeandikwa mark hapa. Mark as free lesson. Mark hichi kipindi ukimark as free lesson, mtu hata kama hajalipia akiweza kufika sehemu ile ambayo lesson zako zitaonekana ataweza kukiangalia. Sasa kama unataka watu ukiangalia kibure bila kulipia unaweza ukatiki hapo. Kama hutaki wakiangalia bila kulipia unaachana nacho. Na hadi lesson hapo. Kipindi kitaongezeka hapo. So kama utaendelea kujaza hivyo hivyo, labda ni hadi lesson ya hiyo ya practical sasa kwenye Adobe Illustrator part 2 huko. Hapo kama una vipindi 30 vya Adobe Illustrator, mambo ya principles za designing, sijui nini, theory za design zote utaviweka hapo mwanzoni. But vipindi vyote vya practical labda kulingana na somo lako lilivyo. Masomo yangu mengine mimi yanakupiga na section moja tu, mengine na section mbili, mengine na section tatu, mengine nne. Kwa hiyo nda add lesson kwenye section number 2. Nda add video, YouTube video, au kama hauna haziko YouTube unaweza ukazitoa Google Drive. Tunaruhusu kutu videos zinazotoka Google Drive na YouTube, au text hapo unaweza kaadi text kawaida tu maandishi, au kaadi document hapo. Kama una PDF ya notes unaiweka hapo kwa ajili ya kumgawia mtu notes labda, au quiz unaziweka hapo. Kwa nitasema next, nitasema Adobe Illustrator tools, zile tools za Adobe Illustrator jinsi ya kuzitumia itakuwa ni part 2 hiyo. Nitaenda tena nita copy link yangu ambayo ndio hichi hapa kipindi cha pili. Sasa ndio tumeanza kuchukua tools hizo. Nitasema share video and copy link. Nita copy link hapo, link copied nasema tayari. Ndaenda huko ndaipaste hapa kwenye video URL. Ndashikilia hivi afu nda paste. Usichukue hizo ambazo nakuletea yenyewe. Paste kama kupaste kabisa. Ukichagua kama hizo itachagua vipindi ambavyo vilishapita au linki za zamani, uta video tu fulani ya muziki. Sasa kipindi kitu ambacho tutakuwa tunaharibu vipindi. Na sisi tukuta vipindi kama hivyo tutakuwa tunavitoa. Kwenye duration hapo ukigusa tu yenyewe na calculate. Unaona hapa imeshaandika yenyewe dakika 25 na sekunde 41. Huko kwingine kote kuache. Kwa nda add lesson hapo. Kwa hiyo ni hivyo hivyo. Kwa mfano leo nikiadd hivi naweza nikaja kesho sababu ni editable hivi vitu. Kwa ukishamaliza kama hapa unaenda sehemu ya mwisho huko kabisa kwenye hichi kimenu cha mwisho hiki. Kuna mtu ananipigia tena. Kwenye hichi kimenu cha mwisho hapa unabonyeza, alafu unasema submit. Sasa ukishamaliza hivyo unabonyeza tu submit hapa. Hiyo kozi yako mimi kule ndaiona. Saizi hapa wewe hauwezi ukaiona. Kwa hiyo inakwambia your course is pending. Kwa hiyo ukienda sehemu hapa ya course manager, ukirudi hapo unaweza ukatoka tu. Ukaenda kwenye sehemu ya course manager yako, utaona kwamba course yako moja ina pending. Nasema pending course. Kwa mimi nitaenda ndai approve hii course, nda log out. Alafu ndaizima. Baada ya course yangu kuwa approved, nitakuja huko nione kama ameshai approve. Kwa ndakuja hapa number of courses tayari imeshatoka kwenye ile pending course. Nikienda nikiangalia hapa sehemu ya course manager, ndakuja kwamba na active course moja, na nikienda kwenye website yangu, ngoja nitoke hapa niende kwenye website, nikilog out hapo, nikienda kwenye website kabisa ya Dr. Mlelwa ndaikuta hiyo course kwamba sehemu ukienda kwenye ile category yako website designer, then ndaikuta ile course yangu ya Adobe Illustrator tayari imetokea. Bei yake ni 10,000, ina vipindi viwili Na vingine taarifa zingine zote hizo hapo. Kwa hivyo ndo jinsi ya kuupload kipindi na kuweza kuweka masomo yako kwenye website ya Dr. Mlelwa's Lecture. Thank you for watching. Kama una swali utanitafuta kwa namba za simu 0693662424. Thank you for watching.